People, another beautiful day, another lovely piece of talk. And of course, it's your favorite guy behind the camera, mtoto wa Chief Inspector Mwala Mwenyana, the only person to successfully qualify from Cobra Squad. Leo, I'm chilling with a new guest in town, but before I get to her, I'm going to let someone who is very common, ahead of the class, a head boy, airstrip, anyways, you already know it. Mnamjua vizuri, ile kichwa kubwa yenye itoshei kwa kamera kutoka ile side ya left. I want him to introduce himself. Kwa wenye wamjui watamjua leo.
Hello, hello, my beautiful people, our beautiful watchers, our beautiful viewers back at home, our online family. Of course, it's another day, another banger, another piece of umbea motomoto, hata kama si umbea, we just want to talk. So, it's your boy Charles the D, Charles the C, Charles the I, na leo niko hapa kwa Saiti, ameniletea mgeni, nikasema lazima nifike pia nijue what's happening, what's happening. My guy, you can do your thing.
So guys, before we get into it, don't forget to like, comment, share and subscribe, because supporting us with just a subscription means that we are building a community, and liking this video means I'm doing a great job and you would like for me to continue. And sharing this video will help it reach a billion people. Oh, a billion.
Yeah, even a You can.
Tufike a billion. We can. So do me that favor, and probably tutakuwa tumesaidia mtu. This is just a talk show, so maybe someone will get a good piece of advice out there somewhere. And today nilisema lazima nifike America, niingie pale Texas, nikaambia DCI Charles,
So umeingia Texas, Ukamtext.
Massachusetts.
Nikamtext. So today I came with a new guest. Actually, I did not come with her. To say the truth, she came to us. Aliweza kukua around, akaweza kunipata, akatuambia anataka kukaa na sisi, kuongea na sisi one or two, and we are so happy that she's here in front of us. So I'm going to let her introduce herself.
Thank you, our viewers, our listeners. Yes, I'm Grace Chege, and I'm so happy to be here and to share with you. I'm sure we'll have a great time.
Goja, Umesema wewe ni Grace Chege.
Yeah.
Nilidhani ni Grace Blackwell.
Oh, no, no, Grace George. Grace George.
Akabulia
I came from United States of America.
You came from America.
And I'm here this day to share with you. I'm sure we'll be happy together. Thank you.
So guys, venye mmeona hiyo kizungu imetoka Mayu, imetoka straight from United Ruaka.
Imetoka US.
Ulisema North Ruda.
North Ruda.
Hiyo.
Yeah, so
That's where we were residing at the moment. Yeah.
North Ruda.
Yeah.
Zi napendanga
Before I go back to States.
Before you go back to the States.
Mbona Wakikuyu wanakuanga wakiongea ni kama wamefungwa mapua hivi?
Because we are near Ruda. The US embassy is very near us. Yeah. So we work there.
Imewa affect.
Yeah.
Affect.
Naelewa.
We do shopping together.
Nilikuwa nataka huyu kijana mgawie rangi. Kitu ndo naweza msaidia.
Yeah, we have already made a zebra crossing so he can, at least I'm near him, he can do something and ajipake.
Unajua vile nimebidi nimfiche juu watu wangedhani ni tourist. Watu wakuje kumwangalia kama tourist.
Anyways, guys, this is the last time naleta DCI Charles tao. Never again will I work with someone like him, 'cause ameanza kuniaibisha hapa mbele ya mgeni mkuu mwenye ametoka majuu. So never again will you see DCI Charles in front of here.
No, let's get straight to the topic.
Let's get straight to the topic.
And I think we finish this because my flight is in the next 2 hours. I want to fly back to my country.
Umeleta nani?
Athoni wa Chege.
So guys, we are so happy. As you can see, we are all smiles because Madam Grace has graced us with her presence here today, and she's ready to share a few words of wisdom with us. So we'll be getting into so many various topics. Be ready. Don't tune out. Tune in on from Saiti Channel. Switch off Saiti FM.
Thank you and get ready for our hot topic. Thank you.
Niko tuseme mi niko na sura, sina pesa. Ataona Eugine juu ako na pesa, aende kwa Eugine juu ya Na apate mtu mwingine juu ana dress vizuri na smart, aende huko juu ana dress vizuri.
Ya pesa. Yes.
Hivyo tu.
That's the thing.
Like they are not contented with what they have.
And that's why you are seeing even some saying ati huyu anakuanga mzuri kwa bed, huyu sijui anakuanga sijui aje. Those are just fake side shows. Those are side shows. To me, those are side shows. Okay.
Yes.
Ish. Side shows.
Huyu ni nyanyo house
Au sijali, hiyo hufanyikanga tu anyone mwenye anakaribianga DCI Charles, hiyo mwanya ina affect kila mtu. Utafeel tu hiyo hewa ikitoka ndani yako. So to cut the matter short, what is the best advice you can give to people who are like that, who are quit on relationships, ama you have something out there to say to them?
Kama Masi.
One thing I would say that our youth needs mentors. And as we were sharing behind the camera, we were saying we were brought up by our parents. The upbringing of our youth also is very important, right from childhood to the youthhood, I mean to the teenage to the youthhood. Because if my parent doesn't mentor me, I'll go out there and get other people who will mentor me, either rightly or in the wrong way.
Wrongly. Yeah.
Kwa hivyo naweza enda nipotoke.
Like asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu.
Yes, atafunzwa na ulimwengu.
That's it.
Na kuna anaweza fundishwa vizuri ama afundishwe vibaya.
Kiswahili.
Because of course, tuseme like there is a girl there who needs a mentor, naweza siwezi kummentor vibaya my personally, na wengine wengi actually many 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 outside there. So tuangalie, parenting is very important because a mother should sit down their daughters, although nowadays pia kumeharibika, there are mothers who are also doing the same thing now, wasichana wao ama vijana wao wanafanya the same thing.
Same Thing. Actually, that's true.
Yes. So ni vizuri hata sisi tuangalie wale wana mentor, we also get the right peers, because also peer is also another thing, because unasikia kama hii case, the case that DCI Charles is handling, yeah, DCI you are handling, kuna huyu msichana ukimwangalia anasema aliambiwa na the other lady, the original wife to this Steve, eh? Anamwambia huyu mzuri ako mzuri kwa hii na hii na hii na hii, you see? So that is peer. So anashikwa na ile peer influence ndio Na ndio inampeleka kwa again aende ajaribu huyu bwanake rafiki yake ako aje.
Pia anaenda kujaribu.
So ni vizuri tuangalie na tukue to mentor our youths. Let's mentor them from childhood. Unajua si ati unajua wahenga anaitwa wahenga ama wanini?
Hey,
Wanaitangwa nini hao?
Wahenga na wahenguzi.
nimepata mtu mwenye mlikuwanga mnakaa naye backbench.
Huyu alikuwaga my seatmate. Mti unautengeneza ukiwa mdogo, si ndio?
Kabla kukomaa.
Yeah, mkunje.
So because ikijikunja, yes, ikijinini, ikijipinda, itanini, itaenda tu imepinda mpaka ikue mature.
Samaki mkunje angali mbichi. Yeah, true.
So this child should be done the mentoring from like okay, professionally I'm a teacher and there is a way we teach our girls on sexuality.
I'm a teacher too.
Chatururu. Ah ah, not chatururu. Sijui inaitwa. But kuna vile tunawamentor on sexuality, tunawaambia vile the parts that people should not touch them. You get me? So huyo mtoto atagrow akijua, and you know, like me, unaweza kuta mtoto amekuja ameniambia, "Teacher, huyu ameniguza this and this," so you know how to handle it. No. So huyo mtoto akiendelea hivyo atajua si vizuri kuguzwa guzwa hivyo. Akifika sasa a teenager, kuna vile pia tunampeleka through the teenage counseling. Akifika sasa an adult, kuna vile pia tunampeleka like the young adults, kuna vile tunawapeleka. Now like also the church or the religious leaders, they also have a role, because huyu mtoto ambaye ako hapo nyumbani, ewe mtoto anaingia kwa church, wacha waingie kama ni hizo mabonfire. I know there are some youth somewhere going for a bonfire tomorrow, and Let them join the other youth in the church, in the church setup and organizations, because at least hapo watakuwa wanachungwa na wataelekezwa vizuri. So I think there are so many ways we can help them. And peer counseling, you know, peer counseling is also good, where you know that this girl is okay, this girl is okay, this boy is okay, and we put them and train them as peer counselors. They can go and speak out to those youths na wawasaidie, because I think naona hata si wale wasichana wamefikisha 30, naona hii age kutoka 19 mpaka 25, and those men, hao ndio wako na hiyo shida.
Yeah, the young girls, true, true.
Nimemaliza. Ulizeni ingine.
That is a wonderful piece of advice that you have given to these youths outside here.
Utamrudisha vae.
I hope DCI Charles umesikia vizuri.
Yeah. Amenisaidia sana.
I hope amekusaidia cause wewe ni samaki mdogo na umeshaanza kupinjuka, unafaa kukunja urudi laini.
I'm already thinking on something. Samaki mkunje angali mbichi.
And hopefully there are so many people outside there wenye pia wamesikia the best piece of advice that you can ever get from Madam Grace here. Ametupatia just a little piece of her mind and hopefully muta eat it up vizuri. And on our last topic, hii ni just a simple topic. Do you think it's okay for a man to marry more than one wife? And if you think it is, would you accept to be a third wife somewhere?
Why?
Jesus.
This is all related to story ya Atei, you know it.
Yes.
Madam Catherine alipitia the same issue.
Yes. Yeah.
Yeah.
Well, this I would answer it in a very
Kama uko na watatu, sasa imekaa ngumu.
hata mama anaweza pata mabwana watatu.
Hapana, hiyo nimekataa.
Lakini anyway, let me give it a perspective on a Christian perspective.
Yeah.
In a Christian perspective, haturuhusiwi hivyo. It is one man, one woman, or one wife, not just a woman, but one man, one wife. Na si Steve na James. You get me?
Yeah.
It is Steve and Jane.
Not Steve and James.
Yes. And it's not Grace and Jane and Janet, yeah.
And Janet.
But it is Grace and Daniel.
Aki kama kuna mtu elewi, mi sijui. Anyways, if you get it, if you don't get it,
You get it.
Forget about it.
You don't get it. Forget it.
forget it. Achana nao. Sawa.
Yeah, so when it comes to the African community, polygamy was acceptable. But sijui sasa we are not only speaking to Christians, but we are speaking to different, generally we are talking to the community.
Generally.
Africans were allowing polygamy, but today, because of the many, many things that are all, we are also in an endangered zone whereby people health wise it can affect, because like if one of you anaenda kuhanyahanya, mnaweza kuta pia kama ni magonjwa mumeletewa nyinyi wote, and you end up
Ikiharibu familia mzima.
yes, ikiharibu the entire family, and also another chain somewhere as well.
True, true.
When it comes to this issue ya kudeal na different partners, hujui huyu ameenda wapi. Sasa for example, me, I'm here now in Kisii. Sasa kama tuseme niko na partner wangu, ajui niko wapi. I mean, ajui nitalala wapi, ajui nitakuwa na nani, and because kuna hiyo door wamefungua, so it becomes open, you open it to everyone and to everyone and to everyone, so you end up messing up with your family. So if people can abstain and have one man, one woman, that's fine. And it is wife and a husband. I'm not talking about watu wa kucheza, kuleta mchezo hapo ya Mchezo hiyo acha naye.
Wife and wife.
So on the other hand, we talking about the Muslim allows polygamy, because I also believe there are some Muslim who are listening to us.
No, yeah.
Kuna wale Waislam pia huruhusu the polygamy marriage, lakini kuna ile maadili nao pia wanapata.
Wanatakikana wafuatilie, wafuatilie.
Yeah, they are Wanafuata.
Na kuna ile nini wanafuatililia ndio alete second wife, na reason ile analeta pia ya the third and the fourth wife. Sijasikia kama wameongeza, lakini according to the little I know ni wanne. So Yeah, I think that's the thing.
Ni four ndo maximum.
Maybe they can tell us because they are with us, eh?
Sasa basi si tufanye aje? Si nikuwe Muislamu?
Unataka kama Muislamu.
Uongeze.
You want four?
No. I want six, so wacha tu niache. Nitabaki tu na ule wangu mmoja.
You are lost, brother. Wasita utatandikwa, my friend. Unajua nowadays even women, let me tell you, unaona hii kizanga ya wanawake, tuseme like you're taking this young youths and all that, eh? Uwalete, kuna siku utapangiwa, my friend, siku hii utaundwa, utagojewa tu. Na let me tell you, there would come a time wanaweza kuta wamekubaliana, huyu jamaa tutadeal na yeye. Na utakarangwa.
Songesha yeye kando.
Ah, utakarangwa, my
Lete karibu. Alafu na ufanye ile kitu.
Na utafanyiwa ile kitu.
So guys,
So polygamy, for now, me, I wouldn't advise our youths to go that end ya polygamy. Have one girl, mfanyie ile yote unataka. And then I don't know what's up with that, with the girls, but we need to shape up and have girls that are also, because in future we also need role models. Mkipata watoto, si wanataka a role model mother?
Yeah.
How will you become a role model? Yet anaona wakati baba ametoka, ameenda kazi Lokchang, wewe na wewe umeleta uncle mwingine. You know, our girls, please try to be good.
Obvious, huyo mtoto ataharibika and he'll copy the same tabia. So anajuanga nikiwa na huyu, huyu akitoka, nafaa kuleta mwingine.
Yeah. Na like the case you people are handling, the way I'm seeing, like Steve anapatia huyu msichana pesa from Olivia. Anaitwa Olivia?
Yeah, Olivia.
Naye huyu mwingine kijana wake, the real man, Anampea do.
anampea.
So this girl could be even anafyonya.
Si ni Millionaire basi.
Anafyonya from all the sides. Yeah. So that's what I would advise our youths.
So before Eugine comes back, what about, I have a question.
Yes.
What about if I want more kids? I want more kids. I want seven kids or six, but bibi yangu anataka watoto wawili. Can it give me a chance to open? I just remain in the Christian way. Niseme kama anataka wawili na nampenda ni wawili. Ama unajua hizo ndio sababu zingine zinaweza fanya uende umepata bibi mwingine. You wanted seven kids, uende uchukue huyu wawili, huyu wawili, mwingine watatu, watoshe saba.
Si msurrogate kama hataki kuzaa. You know, problem nyingi ya youth wetu siku hizi hawataki kuzaa, unaelewa? Hawataki kuzaa. Ama hata akizaa hataki kunyonyesha mtoto, matiti isianguke. It is true. Eugine, this is what is happening with our youths. Na si kama zile mama zetu walikuwa akitaka kunyonyesha, hata kama ni kwa bus stop, anatoa, ananyonyesha hapo hapo. Siku hizi hawataki.
Lazima amweke hivi, amfunike hivi, aite mabeshte zake
wafanye hivi mbele. Ama atumie the pump.
Oh, yeah.
Atoe maziwa.
Unajua ina lose ile motherly connection and bond Ya mtoto.
connection. When the baby is breastfeeding, mama anamwongelesha, wanaangaliana na anakuja kujua mamake. And also it makes, there is a sense of belonging when the mother is breastfeeding. But I think for the children, you agree, and that's why it's important to have the courtship. So mkicourt, mna, although siku hizi kuna courtship for real? Is there courtship really? I don't know.
Inaisha isha.
Come we stay zimejaa siku hizi.
Tunakutana tu like we meet and we are gone.
leo, Asubuhi, jioni
One night stand.
Then na jioni na
Unaona vile anazijua hizo. Hizo one night.
So unajaribu kusema Mi nimesikianga kutoka kwa watu, si ndio maana nauliza na nasikia Grace anazijua sana.
Mimi sijui one night stand ni nini.
Well, there are those that take, like, wamekutana, hata wanakutana kwa dinga and then kuna hizo ma feelings, nini, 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 na ndio hao wameambia naye nipe contact. Mna exchange contact. The next thing we are dating, not even dating, nakuja kukutembelea and it is done. And wanaolewa tu hivyo.
So ni vizuri watu wakuwe na that time of courtship, because hapo ndio mnaangalia mambo ya religion, ndio mnaangalia mambo ya education, watoto, nini nini, parents, that is, because the other thing that is affecting the families and the young families today is the issue of wazazi, the in-laws, sasa wa kwenu na wa kwetu. Maybe I want to give my mother the money, na wewe unataka kupatia mamako tu pesa. As in, like, ina break many young families. Yeah.
So guys, we are going to have to say goodbye for now. But we are thankful so much.
No, tell them It's not all about time. Tungekuwa na lot of time, tungetongea juu Grace has a lot yenye alituambia na kuza she has traveled from somewhere far, and by the grace of God
Amefika safe.
You get your joke hapo katikati.
By the grace of God.
Grace. By the grace of God, Grace is is here.
By the grace of God, Grace amefika safely. So tumebambika, Madam Grace, for being with you today.
Thank you.
Like, we need people like you mwenye sometimes anataka kutuongelesha to give us a little advice. Leo tulisema hakuna kitu tutafanya, we just to give you time because we need advice. That's why we always tunaambianga watu kwa comment section, mtu atuachie comment yake. Wewe unachanga comment yako, but pia umetutafuta hapo, umetuongelea.
There's still a lot more of advice yenye ametupea behind the scenes. We have Been talking for a while with Grace, and she has a lot of wisdom in her mind.
Mingi sana.
And you can also get all that wisdom because she also has a channel, si ndio? And we are going to drop the link down there below so you can get to follow her and go and get some pieces of wisdom out of her. Usimwache ende bure. Kwani hutaki kuongeleshwa na mzungu?
Wapi, hujaipata chance.
Na hutaipata chance.
And of course, you have to like this, you have to share this. Ukishare this, kila mtu atakuwa amepata hii umbea.
Kweli.
Ukilike this, unatuonyesha yenyewe Grace amebonga kitu sa. Alafu ukifinya the subscription button na ako kabell, hakuna siku mwingine mzungu mwingine atakupita. Wote hapa hapa tunawaleta wote. Sasa nataka tu ikuwe wazungu, wazungu, wazungu.
Yeah, hata nyinyi mtatoka hapa mkiwa wazungu.
Ah, huyu unataka umsaidie kwanza, umgawie rangi kiasi.
Eh, kiasi.
Mi nimefika mwisho. Mi nimefika mwisho.
Tutakuangalia vizuri.
Nataka umsaidie rangi juu in-laws, by the way, she was supposed to marry. Lakini in-laws walikataa.
Juu ya hii nini?
Juu ya color.
Ataguza tu hivi ajipake.
Zi ni vile, sio hivyo. Sio, ni vile nilienda usiku hakuniona.
Sasa by the way,
Tazima stima tuone kama tutamuona. We will look for him. After we get in a darker room, tuzime stima alafu tuone kama tutamuona.
So guys, this has been fun chilling around Grace. At least pia tumebambika, tumecheka cheka. And we ask you manze, ukifika hapo kwa comment, leave us the next topic yenye unataka tugusie. Tuambie kitu unataka tuongelelee. We'll go find. Kama ni shida tutaenda tutafute daktari. Today tuko hapa na mwalimu chilling alongside. Sasa nimeita my colleague. Huyu bado hajahitimu stashahada za kuwa mwalimu ama mpekuzi.
Ah, wewe kwenda huko na hiyo Kiswahili yako yote. Yeah. So guys, I'm going to have to leave you guys. Goodbye, and we'll see each other again.
Inamo.